Mtoro TV.
Ndugu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alihama Makka akahamia Madina, Almadinatul munawwaratu binuri rabbiha, almadinatu allati dhammat aljasada ash-sharifa at-tayyib. Alihamia Madina, mji ambao mpaka leo ndio umeuhifadhi mwili wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kana kabla hijratihi tusamma Yathriba, kabla ya Mtume kuhamia Madina haikuitwa Madina, iliitwa Yathriba au Taiba. Halafu baada ya Mtume kuhamia ikaitwa Madinatul Munawwara. Mwenyezi Mungu atupe baraka za mji wa Madina. Ukisoma katika hadithi na kama mnarejea kwenye kitabu Al-Musannaf cha Imamu Ibn Abi Shaiba, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliuombea dua mji wa Madina kama babu yake Nabiullahi Ibrahim alipouombea dua mji wa Makka. Sayyiduna Al-Khalil alayhi salatu wassalam aliuombea dua mji wa Makka akasema, Rabbi ij'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min ath-thamarat man amana minhum billahi wal yawmil akhir qala wa man kafar saumatti'uhu qalila thumma asarruhu ila adhabin nar wa bi'sal masir. Mwenyezi Mungu nakuomba ufanye mji wa Makka uwe mji wa amani. Na hiki ni kitu kikubwa sana. Min alamati al-imani hubbul watan, miongoni mwa alama za imani ni mtu kupenda nchi yake. Kuipenda nchi yako ni imani, kwa sababu wewe kuwa Mtanzania sio mpango wako. Hukuwahi kupanga wewe uzaliwe Tanzania, Dar es Salaam, Magomeni, hakadha. La, ni mpango wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angetaka Mungu usingezaliwa hapa, ungezaliwa Philippines, ungezaliwa Ukraine saizi na wewe uko vitani huko. Ungekwenda Ukraine saizi Putin kachafuka, hali yako ingekuwa ngumu kweli. Lakini Allah ndo alopanga uzaliwe hapa, kwa sababu ni chaguo la Allah. Miongoni mwa wewe kuitwa muumini ni kupenda hilo chaguo la Allah, ukaupenda mji wako. Na mji wa Makka ndiyo mji Mtume kaeleza akasema, ayatuha makkatu anti ahabbul biladi alai, wewe mji wa Makka ndiyo mji na kupenda kuliko miji yote duniani. Yaani hakuna mji anaoupenda Bwana Mtume Muhammad kuliko mji wa Makka. Kwa hivyo Ibrahim kauombea dua, wape watu wa mji wa Makka amani. Na kweli Makka kuna amani, waman dakhalahu kana aminan, Makka ipo amani. Wanakutana pale Makka watu wenye tabia nyingi kweli, tena tabia zao tofauti, lakini mpaka wanaondoka hawajapigana. Hakuna anopiga mwenzie, kwa sababu iliombwa dua na Nabiullah Ibrahim. Kuna watu wanakutana Makka kwenye nchi zao, hawezi kukaa siku mbili hajapigana, yaani uradi wake ni ugomvi. Akifika Makka anafukuzwa, anasukumwa, tuna askari, ameridhia, wala hamna neno. Ni dua ya Nabiullah Ibrahim. Mtume Muhammad ameiombea Madina, Allahumma a'ti limadinata afdala au dhifaini mimma a'taita bimakkata, Mungu nakuomba upe mji wa Madina mara mbili ya kheri ambazo umeupa mji wa Makka. Kwa maneno haya Mtume, Madina ina daraja ya fadhila mara mbili kuliko ule mji wa Makka. Na mji wa Makka ndio mji wa kufa mtu. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametushauri sie tufe Madina, tukafe Madina ili tukazikwe Baqi. Man kana yuridu an yamuta bil madinati falyaf'al, maneno ya Mtume hayo, anayetaka kufia Madina na afe Madina. Ukifa Madina unazikwa Baqi al-Gharqad, na ukizikwa Baqi umeshaingia moja kwa moja kwenye dua ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mtume alisema, Allahumma ighfir li ahli al-Baqi al-Gharqadi, na kuomba Mungu asamehe watu waliozikwa hapa Baqi, na wewe ukizikwa hapo umepita. Kwa hiyo kheri kubwa ni kufa Madina ukazikwa Baqi. Juzi nimewauliza watu nilikuwa nao Madina, nikamwambia kuna taarifa ya Mtume hapa, anashauri watu ni kheri wakafa Madina. Sasa nani yuko tayari miongoni mwenu afe hapa Madina tumwache akazikwe Baqi? Wakanyua mikono, msisi.
Nikawaambia kutoka kwenye ulimi hayo majibu au moyoni? Maana kama ni kutoka moyoni tumuombe Mungu atuue hapa hapa Madina sote. Kwa hiyo nijibuni kwa moyo. Mikono ikapungua kidogo. Ile ya kwanza ilikuwa mingi, baada ya kuweka msisitizo huu mikono ile ikapungua, ikabaki michache. Nikamwambia nyinyi mliobaki ndio mtakaokufa Madina. Kwa hiyo nataka mmoja mmoja apite hapa mbele ili nimfundishe cha kufanya, alafu akinisikiliza atakufa sasa hivi ili akaziko Baqi. Na hapa pia mikono ikapungua, ikapungua mikono kabisa. Wakabaki wachanga. Basi nyinyi mliobaki wachache, sio mmoja mmoja, nyote piteni mbele nyinyi mliobaki, nikufanyeni dua ya ujumla, alafu mzikwe Madina. Na ile iliyobaki juu nayo ikashushwa, ukawa hakuna mkono wa mtu yoyote atakufia Madina. Yakuluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, yale ni maneno tu, lakini kheri kubwa ni mtu kufa Madina. Mwenyezi Mungu ajalie tukafe Madina. Unazikwa jirani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hii ni Mtoro TV.